Kiingereza.
So we are going to use English. You are becoming international and you have already become that one.
Atatumia Kiingereza maana tuko international.
Even pastor will interpret into French because the other guest of ours is good at French.
Yes, hata ningetafsiri katika Kifaransa, lakini maana mgeni wetu pale vile ni mzuri sana katika Kifaransa.
So we are going to use English.
Tutatumia Kiingereza.
As we translate into Swahili, I'm going to mix some little Luganda, no problem. Yes.
Atakuwa na Luganda kidogo na mimi niko nafanya Swahili.
It's a sensitive message I'm going to share.
Ni ujumbe yenye iko na makini sana nienda kuchangia.
I am Didier by name.
Naitwa Didier kwa jina.
I'm a minister in Bethel End Time Gospel Ministries.
Niko mtumishi katika Bethel End Time Gospel Ministries.
Brother Jess, you can check whether it is playing because I want to confirm that this message is well recorded. Is it playing?
Chunguza kama kamera inafanya vizuri.
Or if it is counting, no problem. Praise be to Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
I welcome you all in the name of Jesus.
Ninawaalika yote kwa jina la Yesu Kristo.
And I salute the grace and I salute my apostle, my pastor Caleb here.
Tena ninasalimu pia mtume mchungaji wangu, Mungu ambariki.
He is a humble man. I respect the grace upon his life.
Ni mtumishi mwenye iko mnyenyekevu na heshimu mafuta juu yake.
And he is a patient person.
Tena ni mtu anavumilia.
Actually, when you can be patient and humble,
Wakati unaweza kuwa mvumilivu na unanyenyekea,
it means you are ready to learn from anyone.
Manake uko na neema ya kujifunza kutokea kila mtu yeyote yule.
You can't learn anything in pride.
Hauwezi kujifunza mkiburi.
I hope you are getting my point.
Na nafikiria unanipata pale.
I pray for your presence to be here
Ninaomba uwepo wako ukuwe hapa
so that your whole being, soul, spirit, and body will be present in this place.
Ili kwamba nafsi yako ikuwe mahali hapa na Mungu vile vile yuko hapa.
We are going to share about sensitive message,
Tunaenda kuchangia ujumbe yenye iko makini sana,
the journey of Christian salvation.
Safari ya Mkristo.
Praise be to Jesus.
Bwana asifiwe.
The journey of Christian life or the journey of a born again Christian from the birth to eternity.
Safari ya Mkristo wala aliyezaliwa mara ya pili, toka wakati umeanza safari, umezaliwa mara ya pili mpaka umilele.
Because every one of us is born once.
Maana sote katikati yetu tayari tumezaliwa, tumewahi kuzaliwa.
Each one of us who is present in this place is already born.
Vile sote tuko hapa tayari tumewahi kuzaliwa.
I hope you are getting my point.
Mnanifuata vizuri?
So you were born by Adam.
Umezaliwa na Adamu.
This is why you are called mwanadamu.
Ndio maana
The man means Adam,
unaitwa mwanadamu, maana umetoka katika shina la Adamu,
a child of Adam.
Mtoto wa Adamu.
Adam is the father of human race.
Adamu ni baba wa ukoo ya kibinadamu,
And this is why you behave like him.
Na ndiyo sababu unajikomporte sawa yeye.
Actually, we have the nature of Adam. This is why we are Adam, whether a woman or a man.
Ukweli ni kwamba tuko na asilia ya Adamu, haijalishi wewe kuwa mwanaume au mwanamke,
Because Eve came out of Adam's rib, so he shared the nature of Adam.
Maana tumetoka katika asilia ya Adamu kwa kuchangia asilia yake.
A woman or Eve, the wife to Adam,
Eva alitoka katika mbavu ya Adamu,
so she shared the nature of Adam as well.
Naye amechangia asilia ya Adamu.
Praise be to Jesus.
Bwana asifiwe.
For this reason,
Sababu ya hiyo,
Jesus Christ himself
Yesu peke yake
is described as the last Adam.
Amezungumziwa kuwa Adamu wa mwisho
In the first letter of Corinthians, chapter 15.
Katika barua ya kwanza ya Korinto 15 makumi
The Bible talks about the first Adam was man out of the dirt of the earth.
Biblia inasema Adamu wa kwanza alikuwa mwanadamu kutoka udongo,
And when God breathed into his nostrils, he became a living soul.
Na wakati Mungu alipumuzia ndani yake akawa nafsi iliyo hai.
God breathed into his nostrils the breath of life,
Mungu akapumzia ndani yake pumzi ya uzima.
And Adam did not become a living spirit, he became a living soul with a body.
Adamu hakukuwa roho iliyo hai, lakini akakuwa nafsi iliyo hai pamoja na mwili.
That is true in Genesis chapter 2 verse 7.
Ndio inazungumziwa katika Mwanzo 2 mstari wake wa 7.
After that's where you find that, and the Lord God made a man out of the dust of the earth.
Kusema kwamba Mungu akaumba mwanadamu kwa kutoka udongo ya mavumbi ya udongo.
And he breathed into his nostrils or his nose as a clay, and he became the breath of life, and he became a living soul with the breath of life to inside the body.
Akampumzia pumzi ya uzima, akawa nafsi iliyo hai katika mwili.
So other versions, you find them saying that he became a living being. Luganda version says he became a living spirit, which is wrong. Luganda version, it says he became a living spirit, but it is living soul, not a living spirit.
Inasema hivi Luganda.
Luganda, it says Genesis 2 verse 7.
ile neno tuliopo.
In Luganda, it says that when God breathed into Adam's nostrils, he became a living omukka omulamu, which ate yandibadde emmeeme ennamu.
Wakati Haleluya, inasema akawa nafsi iliyo hai, akawa roho iliyo hai ilihitajika kuwa nafsi iliyo hai.
So Luganda version was limited in translation there.
Tafsiri ya Luganda inaweka kifupi.
But Kiswahili was well, even Kinyarwanda version they say ahinduka ubugingo buzima.
Kinyarwanda Aseme akawa nafsi iliyo hai.
Nafsi iliyo hai. So you are a soul.
Wewe uko pale, uko nafsi.
All of us, we are souls
Sote tuko nafsi
with living spirit.
Na roho iliyo hai.
After Adam, when God created Adam, he created him with a living, he created him as a soul, a living soul, in a living body, with a living spirit.
Wakati Mungu aliumba Adamu, akapumzia pumzi ya uzima, akawa nafsi iliyo hai, lakini roho iko ndani yake ni roho iliyo hai,
And the body was a living one.
Na mwili ilikuwa naishi pia.
Living body
Mwili iliyo hai
possessing living soul
inakapata nafsi iliyo hai
with a living spirit inside the soul.
Na roho iliyo hai katika nafsi.
So first letter of Thessalonians,
Barua ya kwanza wa Tesalonika
chapter 5 verse 23.
Sura ya 5:23.
I want us to read it in Kiswahili and see the points why our whole being is three parties. We are made like the triune God, Father, Son, the Holy Ghost.
Tunaenda kusoma na kuangalia vile inaleta utafsiri wa asilia yetu katika utatu.
Because if we don't understand this issue, we may fail even to be transformed because we don't know what kind of part in your life it needs transformation. It is not your spirit, even not your body, but your soul. So once the soul is transformed, it will influence your body.
Kama hatuelewi haya mambo mzuri, maana wakati nafsi imepata neema ya kubadilika na itaweza kupata uwezo ya kushawishi mwili kubadilika. Tesalonika wa kwanza 5:23.
Yes.
Mungu wa salama mwenyewe
And the God of peace
awatakase nyinyi kabisa,
They not say justify you. He said, may the God of peace sanctify you,
roho yenu
your spirit,
na nafsi yenu na mwili wenu Ichungwe mizima pasipo laumu mpaka wakati Bwana Yesu Kristo atakapo.
your soul, and your body. May the God of peace
Mungu wa amani
is the one responsible
ndiyo mwenye mamlaka,
is responsible for keeping our whole being, soul, spirit, and body blameless until the coming of the Lord Jesus Christ.
Ana uwezo Ya kuchunga nafsi zenu zikuwe safi, roho, nafsi na mwili, mpaka Yesu atakapokuja.
Here there is a certain confusion if you don't pay attention.
Kuna mchanganyifu yenye nakuwaka kama ufanya angalisho.
There are some strange messages outside here about grace. Oh, yes, about grace.
Kuna ujumbe nyingi hapa nje juu ya neema.
They preach about grace,
Wanaohubiri kwa ajili ya neema,
that being justified, being sanctified, and being glorified, although all will be done to our body, soul, and spirit, like the Bible is saying there, it is God's responsibility. You don't have any part to play inside there.
Wanasema kama unapopokea haki ya wokovu na unapotembea katika utakatifu, aseme Mungu ye peke njo anapasha fanya ile kazi ndani yako, wewe hauna tena ya kufanya.
It's like you don't have any part to play. You are like a robot.
Inakuwa kama vile wewe hauna tena kazi wala mapashwa ya kufanya, inakuwa kama vile robot.
Let me tell you something by revelation right now.
Acha niwaambie kitu kimoja kulingana na ufunuo.
If human being would be made like robots to automatically love and obey God,
Kama mwanadamu angeliumbiwaka sawa robo, upendo na utiifu,
God would not blame human being, neither would there be any judgment at all.
Mungu angeliweza kuhukumu mwanadamu na hukumu juu ya matendo yao haingilikuwa na maana.
I want you to pay attention to this message.
Nataka ukuwe makini.
The Bible says that the earthly things teach us the heavenly things.
Biblia inasema acha mambo ya dunia yatufunze mambo ya mbingu.
Elon Musk is the richest man in the world right now.
Elon Musk ni tajiri mkubwa sana katika dunia.
By the statistics of the world,
Kulingana na hesabu ya mpangilio ya utafiti wa dunia,
that's how he is recognized right now.
Ndio vile amejulikana kwa saizi.
He has a company which makes robots, cars of different companies.
Iko na kitongole wala factory company yake.
He was born from South Africa.
Alizaliwa South Africa,
He has Canadian nationality.
Ni Canadien nationalité.
America he doesn't have yet, although he has been living there.
Na Amerika ndio wanaishi. Iko na company yake ya kufanya marobo, vitu mingi, magari na vitu mingi sana.
So a robot is like a machine.
Robo ni mashine.
A robot can't do anything unless it is commanded.
Robo haiwezi kufanya kitu chochote isipokuwa kwamba imeshurutishwa.
And even when it is commanded, you use your own strength, you use the button, either remote, to telecommand it. Actually, it's like it has no free will of choice.
Na hata wakati kama inaweza kuwa commandé, utakuwa umetumia télécommande tu, yoe haina chaguo la kufanya na kutembea kwa wenyewe, lakini mapenzi yako ndio inaiongoza.
In other words, a robot has no soul because the soul has willpower.
Mwingine tafsiri, robo haina nafsi, juu nafsi njo iko na sehemu ya mtu ya kutaka.
I hope you are getting my point.
Yes.
Now, a robot, once it does what you don't want, you can't blame it because it can't use itself. You must be aware that it has been used either by you or by somebody else. So you can't blame the robot, you blame the user.
Robo hauwezi kuihukumu kama haifanye ni unataka, juu haiwezi kujiongoza, inahitajika iongozwe na mtu. Sasa katika yale wewe hauwezi kuihukumu mpaka utakuwa umeiongoza, ndio nayo itafanya chochote kinataka.
This is why when you are driving your own car,
Ndio maana wakati unatembeza gari yako,
because a car is also a machine,
juu gari nayo ni mashine.
When you are driving a car and you make an accident,
Kama unatembeza gari na unafanya accident,
they don't jail a car, they jail the driver.
Hawafungake gari, wanafungaka shoferi mwenye iko naitembeza.
I hope you're getting the point.
Iko wazi.
So, who is the driver
Nani njo shoferi
of your life?
Wa maisha yako?
Because we are souls, independent souls.
Maana tuko nafsi zenye ziko na uhuru ya chaguo,
And in our independency,
na katika uhuru yetu
God created human being to depend on God out of free will.
Mungu alimpaka mwanadamu aweze kumtegemea, si kwa nguvu, lakini kwa kutokana na kutaka njia ya upendo.
Isaiah 43 verse 7.
Isaya 43 mstari wa 7.
Verse 7. The Bible says, "Bring everyone." It is God speaking there. Isaiah 43 verse 7. God himself said, "Bring everyone."
Mungu anasema, njoni nyote,
Bring everyone
mlete kila mtu
whom I created
niliyemuumba
for my glory.
kwa ajili ya utukufu wangu.
I created him and I formed him
Nilimuumba na nikamfanya
for my glory.
kwa utukufu wangu.
In this world,
Mwa hii dunia
we are created for God's glory, whether you want or not.
Tumeumbiwa kwa utukufu ya Mungu, upende wala usipoipenda ni vile ilivyo.
So in the Garden of Eden,
Katika shamba la Edeni,
when Adam disobeyed freely, out of free will of choice,
wakati Adamu aliasi kwa kutaka,
because he was given the knowledge of he spoke, he had the voice of God the Creator himself. He could discern the voice of God from the voice of the devil or another stranger. So he very well knew God, he disobeyed.
Alikuwa anajua Mungu mzuri mwenye aliweza kuasi tu, alikuwa anajua kutofautisha sauti ya Mungu na ya shetani vile vile, angeweza kuitofautisha.
So when you are given free will of choice and you are given the word of God,
Wakati umepewa kutaka na umepewa neno,
be ready to be tested.
Ukuwe tayari kwamba utajaribiwa.
The Bible says, to whom much is given, much is required or demanded.
Biblia inasema kwa yeye anayepewa mengi ana mapaswa pia ya kupana mengi.
He will be interviewed in advance.
Utalombewa, utazungumziwa mbele kulingana na yale ambayo umepewa.
So Adam was not tempted beyond his knowledge.
Adamu hakujaribiwa zaidi ya kujua alikuwa anajua.
I don't know whether I'm getting my point.
Yes.
First Corinthians 10 verse 12. The Bible says, "He who thinks that is standing, let him be careful, lest he falls."
Wakorinto wa kwanza 10:12.
Yes.
Biblia inasema anayezani ya kwamba amesimama na afanye angalisho asianguke.
Because there is no temptation which has overtaken us except that which is common to all human beings.
Maana hakuna jaribu inayotufikia sisi isiyokuwa ile ambayo ni kawaida ya kibinadamu.
And God is faithful.
Na Mungu ni mwaminifu.
He will not allow or permit us to be tested or tempted beyond our capacity of knowledge, beyond what we can bear.
Hata ruhusu kwamba tujaribiwe zaidi ya neema yetu sisi ya kuweza kushindana na jaribu.
Together with the temptations or trials, He provides a way out and will make us aware of that way out so that we can endure the trials. It means it's not beyond the ability God has installed in you.
Pamoja na jaribu, ataweka neema ya mlango ya wewe kuweza kushinda. Ni kusema jaribu inapokuya, hata iruhusu ikwe zaidi ya imani yako.
The Bible says in Proverbs 30, verse 5 and 6, why Adam was tested.
Biblia inasema katika Mezali
Chapter 30,
30 Mstari wake wa tano na wa sita.
Verse 5 and 6. That every word of God is pure and is refined or tested.
Aseme kila neno la Mungu liko takatifu na linajaribiwa.
And it is a stronghold to those who trust in the Lord, who run for refuge in the Lord.
Na inakuwa ngome ya ulinzi kwa wale wote wanaokimbilia Bwana.
Verse 6 says,
Sita yake inasema hivi,
"Don't add on God's word or substitute anything, lest God rebuke you and find yourself to become a liar."
Inasema hivi, usiyaongeze kuya Mungu wala kuyapunguza, ili kwamba usionekane kuwa mwongo ukakemewa na Mungu.
This is what happened in the Garden of Eden.
Hii ndiyo ilipatikana katika shamba la Edeni.
In Genesis chapter 2, verse 16
Katika Mwanzo 2:16 yake
and 17 there up to 18.
Na 17 na 18.
The Bible shows how God commanded Adam not to eat of the forbidden fruit.
Biblia inaonyesha vile Mungu alimpatia amri Adamu asikule kwa tunda iliyokatazwa.
He was permitted to eat of any fruit of any plant in the Garden of Eden apart from the tree of knowledge of good and evil, which was the middle of the Garden of Eden.
Aliruhusiwa kuyakula ya matunda yote ya muti iliyokuwa katika jangwa, katika bustani, sauf matunda ya mti uliowekwa katikati.
There are people who say that the forbidden fruit was sex. The Bible doesn't say so.
Kuna watu wanadanganyikaka na wanasema kama tunda iliyokatazwa ni tendo ya ndoa.
No.
Hapana.
In chapter 2, verse 9, they talk about the creation of those trees.
Katika mbili yake ya Mwanzo mstari wake wa tisa
Yes, chapter 2, verse 9 of Genesis.
Ya Mwanzo, Biblia inasema wazi kama
God, the Lord God made all kinds of trees.
Mungu akayaumba namna yote ya miti
He made them grow from the dust of the world.
na Akasababisha yaweze kuota kutoka udongo.
And in the Garden of Eden, He allowed to grow the tree of knowledge of good and evil and the tree of life.
Na hiyo katika Edeni akaruhusu mti wa uzima na mauti uweze kuota tu katika hiyo bustani.
Then they described the characteristics which described all trees in the Garden of Eden, what they shared in common.
Na wanaleta mafasirio ya tabia ya miti yote iliyopandwa, kila mti na asilia yake.
The Bible says all trees together with the forbidden fruit, the forbidden tree,
Miti yote pamoja na mti uliokatazwa,
the apple trees, avocado trees,
mti ya avocado, mti ya pomu,
and the trees which was not defined by the name apart from the power inside it. That's the Lord, the tree of life and the tree of the knowledge of good and evil. They are not defined, but they are called trees which were made to grow like other trees.
Na mengine miti yote ambayo Biblia haikuongeza kusema juu ya majina yayo juu ni mengi, lakini wakatupatia tu hii mti ilikuwa tofauti na zingine.
So all these trees shared this in common.
Miti yote ina asilia moja inachangia.
I want us to pay attention. I want to read characteristics of those trees, and we see the kind of tree which Adam and Eve ate of. You'll find it is well described like the other ones of apple trees and other trees.
Nataka niyasome asilia ya ile miti yote tofauti na mti ambayo ni mti wa uzima yenye Mungu alikataza Adamu na Eva. Usikie namna gani yalikuwa tofauti kwa asilia yake ya mti.
Actually, they are all sharing common characteristics in appearance and in beauty.
Yalichangia yote asilia moja ya kuonekana, yote yakiitwa miti na uzuri yake yote.
So you can first read chapter 2, Genesis chapter 2, verse 9.
Mbili yake ya Mwanzo
Verse 9. And you see how they were created, and they described the characteristics of those trees. Both the one deserved to be eaten of and those who are forbidden to be eaten of. They shared what in common, the characteristics and outside beauty like another tree. You can check there.
Biblia inasema hivi, toka udongo Bwana Mungu Akaotesha kila mti, kila mti
Kila out of the dust, God made all kinds of trees.
Wa kupendeza macho
That's the characteristics. Pleasing to the eyes
na mzuri kwa chakula.
And beautiful food, good for food. Beauty or pleasing to the eyes and good for food. These are two characteristics.
Mti wa uzima vile vile ulikuwa katikati ya shamba na mti wa kujua uzuri na ubaya.
So remember, it is among the trees, all kinds. They share that in common. They are all good for food, pleasing to the eyes.
Miti yote imezungumziwa kwamba yalikuwa ina makusudi wala kazi yayo yalikuwa mazuri kwa chakula na tena kwa mtazamo ya macho yalikuwa mzuri.
Now listen to this command. It came before even Eve was created.
Hii amri ilikuya kabla Eva hayaumbiwa.
Read verse 16.
Mstari yake ya 16.
That very chapter.
Biblia inasema hivi: Bwana Mungu akaagiza mtu akisema,
Verse 16 there, huh?
wa kila mti wa shamba unaweza kula,
God commanded, of every tree of the garden you can eat, or you may eat if you want.
lakini wa mti wa kujua uzuri na ubaya usile,
But don't eat of the tree which gives you the tree of knowledge of good and evil. It means God had already introduced everything to Adam before.
Kwa maana siku unapokula
Because the moment or once you eat of it,
hakika utakufa.
Surely you will die, nothing else. You are going to see what Eve did,
Tutaona yale ambayo Eva amefanya,
which you have also mentioned in Proverbs 30 verse 6.
ambayo pia imezungumziwa katika Mezali 30 ama 30 mstari wake wa 6.
You are going to see, now you first read verse 18. Continue.
18 nasema hivi, Bwana Mungu akasema, si vema mtu awe peke yake.
After God has commanded Adam,
Mungu alikuwa alishaambia Adamu,
it means before the creation of Eve, if Adam would be willing to eat of the forbidden fruit, he would eat of it even before Eve would be created. It means it was even possible to be tempted before Eve was created, because the commandment came before the creation of Eve, and God commanded Adam not to eat of it. It means to be tempted even before the creation of the Eve. That's the proof.
Ni kusema kwamba kabla Mungu hayaumba Eva, maana Mungu alikuwa ameumba mti na anaambia Adamu sheria za kutembea. Adamu angelipenda angeweza kula kwa ile mti na Eva hayazaliwa, hayaumbiwa.
It means Adam and Eve, the forbidden fruit they ate of is not sex, because Adam could not have sex without an opposite sex.
Inamaanisha tunda ambayo waliokula haiko ile ni dunia. Watu wanaochanganyikiwa wanasema kama aseme ni tendo ya ndoa, haiko ile juu. Hata Adamu alipewa sheria na Eva hayazaliwa, lakini angelipenda kuasi, angeliasi na Eva hayazaliwa.
So verse 18, this is when God said, it is no longer good now. It has been a time where it was good for Adam to stay alone. After, first read verse 17 and see the work which was given to Adam. After being commanded, he was given work. Verse 17, what does it say?
18 ndio alisema sema mtu awe peke yake, lakini 19
Now, verse 17. Verse 17. Oh, okay.
aseme na kwa udongo Bwana Mungu akafanya kila
Did you read verse 17?
Basi, yes, 17.
17.
17 inasema hivi, lakini wa mti wa kujua uzuri na ubaya usile, kwa maana siku unapokula hakika utakufa.
Verse 18.
Bwana Mungu akasema, si vyema mtu awe peke yake.
The Lord God said, Imagine after giving him a command,
Nyuma kumpatia sheria,
it It means God took some time and he saw that it's good for Adam to be alone. But later, he saw that it's not good for Adam to be lonely.
Ilikuwa wakati yenye Adamu alikuwa peke yake na Mungu aliona kama ilikuwa imefaa. Wakati kafika, Mungu akaona kama imekuwa vizuri Adamu naye asikuwe peke yake. Na ndipo hapo katika 18 anasema vile Adamu ameenda kuumbiwa Eva.
Yes. Continue, continue.
Bwana akasema, si vema mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi anayefanana naye.
God said it's not good for a man to be alone. I made him a suitable partner who resembles him.
Na kwa udongo Bwana akafanya kila nyama na vitu vyote,
And out of the dust, God created all kinds of animals, all livestock.
na Mungu akawapa majina ng'ombe zote na ndege na hewa za hewa na kila nyama ya mwitu.
And God created all animals, had created all the animals of all kinds. Actually, animals were created before Adam. Adam was among the last creation together with Eve to be created.
Lakini msaidia kwa mtu hakuonekana, msaidizi wa mtu hakuonekana.
Okay. Chapter 2, verse 20. Start from verse 20 there.
Ndio pale wanasema vile wala vente sasa.
2, verse 20. 2, verse 20.
Mtu akawapa majina ng'ombe zote na ndege na hewa kwa hewa,
Human being named all animals the names
yes, na vitu vyote vya mwitu,
and all creation of the world.
lakini msaidia kwa mtu hakuonekana, wala msaidizi wa mtu hakuonekana.
Before that, he had not got a helper yet.
Bwana Mungu alileta usingizi mzito
So this is now the beginning of Eve's creation. God brought a strong sleep to Adam.
kwa kuangukia mtu akalala, akamtoa mmoja wa mifupa ya mbavu zake, akafunga nyama ya pahali penyewe, na mfupa wa mbavu Bwana aliuondosha kwa mtu, akafanya mwanamke, akampelekea karibu na mtu.
Now read verse 23 and 24.
Adamu akasema, huyu sasa ni mfupa wa mifupa yangu.
This is how Adam even named Eve. To be called a woman, it's Adam who called a woman to be a woman.
Na Adamu ndiye mpa jina ya mwanamke kwa mwanamke.
Because she came from a man.
Huyu sasa ni mfupa wa mifupa yangu na nyama ya nyama yangu, ataitwa mwanamke, kwa maana ameondoshwa katika mume.
The word a woman means came from a man, part of a man. Woman came from man.
Mwanamke, mwanamke inamaanisha anayetoka katika sehemu ya mwanaume.
Continue.
Kwa sababu hii mume ataacha baba yake na mama yake.
For this reason, a man, not a woman, a man is the one to find a wife, not the wife to find a husband. For this reason, a man shall leave his father and mother.
Sababu hii mume ataacha baba na mama yake, haiko mwanamke, mume ndiyo ataacha. Kisha
There will be, will be,
na ataungana na mke wake, nao watakuwa mwili mmoja.
and he will be joined to his wife. Even sex, that's how it is played.
Hata tendo ya ndoa ndiyo ilikuwa inamaanisha watakuwa mwili mmoja.
It means this is where sex is permitted.
Hapa njo kwenye tendo ya ndoa inaruhusiwa.
The forbidden fruit was not sex.
Ile tunda iliyokatazwa haikukuwa tendo ya ndoa.
The Bible says, for this reason, Genesis 2 verse 24,
Biblia inasema kwa sababu ya mambo haya,
a man
mwanaume
will take responsibility of looking for a woman,
atakamata jukumu ya kutafuta mwanamke
the one who came out of a man.
anayetoka ndani ya mwanamke.
For this reason, a man shall leave his father and mother and find the wife or be united to his wife, and they shall no longer be two but one.
Na sababu ya hii atataja baba yake na mama yake na kwenda kuambatana na Mke ambaye anayepata watakuwa mwili mmoja.
Here comes another revelation. It is not a strange one.
Kuna kuya ufunuo mmoja ambaye haiko migeni,
I've just understood it right now.
Naielewa saa hizi sasa.
This is a proof for a man and a woman to become one in the flesh.
Ndiyo ushuhuda inayoleta mke na mume kuwa mmoja katika mwili.
It is well confirmed through sex.
Imekamilishwa katika tendo ya ndoa.
It is well proved by Apostle Paul in 1 Corinthians. This is the new revelation I'm getting. This is the proof that Adam and Eve could have sex, and they used to have sex, although they had not produced Cain and Abel before. Because the Bible says Adam knew his wife and impregnated him after the departure in the Garden of Eden. But according to this scripture, God permitted sex. Adam and Eve were permitted to have sex. We don't know whether they used to have it, but they were already permitted. It was not forbidden.
Mungu ametuonyesha kama waliruhusiwa kulingana na hii andiko, hata katika ushuhuda ya Paulo inawekwa wazi, inamaanisha kwamba walipokuwa wamekuwa pamoja waliishi ile maisha yao ya uhusiano ya ndoa kawaida, kama vile Biblia inasema hadi wakati yenye alizaliwa Kaini ndio imejulikana kama walikuwa wanatembea tendo ya ndoa.
In chapter 4 of Genesis, the Bible says Adam knew his wife after they had eaten the forbidden fruit together with Eve. Later, they were chased out of the Garden of Eden, and outside of the Garden of Eden, that's when Adam knew his wife. But they were permitted to know each other or to have sex because they were already one.
Katika Mwanzo 4
Before the fall of man.
Biblia inasema
Adam knew his wife and impregnated Eve
Adamu akamjua mke wake na mke akachukua mimba
and got Cain the firstborn.
Na Kaini akazaliwa mzaliwa wa kwanza.
There are other people who say Cain was a son of the snake, but not by birth, it is by nature.
Kuna mafundisho
No, actually, it is not by birth, it is by the character which changed.
Kuna mafundisho ya uongo inasema kama Kaini alikuwa mtoto wa nyoka mwenye Eva alitembea naye kwa tendo ya ndoa, ndio akazala Kaini, lakini si hivyo.
Chapter 4 verse 1.
Sura yake ya 4 mstari wa kwanza.
The Bible says Cain is the product of Adam and Eve after knowing each other, not the product of serpent and Eve.
Kaini na Abeli walikuwa Adamu na Eva walipojuana ndio wakazaa Kaini.
Cain. Cain is the product
Ni matokeo wala matunda
of Cain, of Adam and Eve after sleeping together or knowing each other.
ya Adamu na Eva nyuma ya kujuana katika tendo ya ndoa.
So when you say that Cain is a product of Eve and the snake, you are abusing the Holy Scriptures or you are contradicting them.
Ukisema Kaini ni uzao wa Eva na nyoka, unapingana na maandiko na unakuwa kinyume na makufuru.
Jesus is the one who said, we are sons of the snakes if we live and we behave and we be pretentious or hypocrites like the snake. That's when we become sons of snakes. It's like we are born of the snake when we behave like the snake.
Yesu ndio alisema kama tumekuwa watoto wa nyoka kwa njia gani? Kwa kutii mashauri na kufuata maongozi ya shetani tofauti na maongozi ya Mungu iliyoanza ya uzima.
That is the Gospel of John chapter 8.
Ndiyo Injili ya Yohana sura yake ya 8.
From verse 40 to 44 there, Jesus described the Pharisees that you are not sons of Abraham. Because if you are the sons of Abraham, you would behave like Abraham. But you are the sons of the devil, Satan, because you want to kill me, has been a murderer since the beginning. It's like the actions, the behavior, the lifestyle can describe the one who is producing you spiritual. Because the spiritual fruits you grow is the proof of the one who is fathering you spiritually, not physically.
Katika 40 na 45 hapo Ndiyo Biblia kunazungumza Yesu
Chapter 8 of John, from verse 40 to 44 there.
Ine mnane yake Yesu anapambanua asilia ya Wafarisayo katika tabia zenye walikuwa nazo wakitaka kumuua, na katika zile tabia zinaonesha matunda ya shetani wala matunda ya joka wala tabia za joka
John 10:10, the devil came to kill, destroy, and steal.
Zenye ziko tofauti na za Mungu, kama vile inavyoshuhudiwa katika Yohana 10:10, shetani huja ila kuiba, kuua na kuharibu.
And he is the father of all liars. When you speak lies, you speak the native language of the devil. It's like you are born of the devil in your characters by your behaviors. That's how Jesus described how we are born of the devil, and all of us were born like the children of the devil. This is why Christ Jesus came to redeem us back.
Na ni uzao wa joka wakati unaamini na unakubaliana na mashauri ya shetani, unazaliwa naye katika kuamini na kutembelea njia zake tofauti na njia za Mungu.
Is that well understood?
Inasikika?
This is the journey of salvation where it started from.
Ndiyo mwanzo ya safari ya wokovu inaanzia.
So that you can be well assured, First Corinthians 6, verse 18 and 19.
Wakorintho wa kwanza 6:19 na 20.
Verse 18
18 na 19.
The Bible says, don't you know that when you unite yourself with a harlot, with a prostitute, or you have sex with a prostitute, you become one with that prostitute? Because it's written, the two shall no longer be two, but become one. This is how Adam and Eve were permitted to have sex, because God said, for this reason a man leave his father and mother, be united to his wife, they become one. So you become one through sex. This is why Apostle Paul well confirmed it in 1 Corinthians chapter 6, verse 18 and 20, from 18 to 20, that when you become one with a prostitute, when you have sex with a prostitute, you are united in the spirit and the flesh with one body. In the same way, you are supposed to have spiritual sexual intercourse with the Lord, and we become one with Him in the spirit. That's how Jesus Christ is in us and we are in Him. It's like we are becoming one because spiritually we are called the church, which is also like the bride.
Wakorintho wa kwanza 6:18 na 19 inazungumzia wazi kwamba miili yenu, hamjui ya kwamba miili yenu ni hekalu ya Bwana. Na amezungumzia kusema anayejiunga na kahaba anakuwa mwili mmoja pamoja naye.
That is through sex.
Kwa njia gani? Kwa njia ya tendo ya ndoa.
And when we go back to Genesis, God permitted this.
Na ukirudia katika Mwanzo, Mungu aliruhusu haya yote, na ndio maana ushuhuda, anayejiunga na Kristo pia anakuwa na asilia moja na Kristo. Sasa kujiunga na Kristo haiko kwa tendo ya ndoa, ni kwa njia ya imani.
Hallelujah. Through faith, we become in union, eternal union with God.
Umezaliwa katika uhusiano ya uzima wa milele pamoja na Mungu.
So we become one with the Lord, we share Christ's nature.
Tunakuwa moja pamoja na Mungu kwa kuchangia asilia ya Yesu Kristo.
This is why the same instructions given to the wife and the husband is the same instructions given to the church with Christ. Women, submit to your husbands, just like the church ought to submit to Christ Jesus. The way Jesus died for the church, in the same way, a man must love the wife and be able even to die for your wife. That's the similarity of how we are one with Christ.
Haya maneno yanalinganishwa uhusiano ya mtu katika wokovu na uhusiano ya kanisa pamoja na Kristo. Yote yanatokana umoja ya ndoa ya mume na mke, vile wanaungana, na ndiyo umoja ambayo Mungu Baba anatarajia kuona kanisa imekamatana na Yesu. Haleluya!
Yes.
Ili itembee katika kuyafanya mapenzi ya Mungu.
So Christ loved us to the extent he died for the church. We born again.
Na vile Yesu alitupenda kiasi akakufia kanisa, Na njoo vile vile inahitajika ile uhusiano ya nguvu iweze kuwa mmoja na umoja katika uzima ya mke na mume.
This is what Described in Ephesians chapter 2 from verse 2, that we are dead in our trespasses, from verse 2 up to 10. We are dead in our trespasses. While we are dead, actually, Christ Jesus died for us to revive us, or to quicken us, to make us alive in Him.
Waefeso 2:2 yake mpaka 10 inazungumzia kwamba sababu ya hii tulikufa kwa ajili ya dhambi zetu, na ilibidi Yesu Kristo kuja akakufa kwa ajili ya zile dhambi ambazo sisi zilituua, yeye aliye na uzima akatutosha mauti.
For this is where now I'm going to make a conclusion in the Romans chapter 6 from verse 10 to 18. You are going to read slowly in the conclusion.
Tunaenda kumalizia hapa katika Waroma 6.
Because we are in the conclusion, because that's why I desired you to understand what is the journey of salvation. There would be no need of salvation if Adam had not fallen from God's glory, fallen short of God's glory. So God's glory is restored in us when we embrace salvation through faith in Christ Jesus.
Sababu ya kuzungumzia safari ya mwamini ililomba kwanza mtu kuelewa imetokea wapi, maana Adamu alipoanguka kutoka mutukufu ya Mungu kwa njia ya dhambi, neema ikaja kwa Yesu Kristo ambaye ni Adamu mpya, kuturudishia mwanzo mpya ambayo inakuwa kwa kumpokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi.
The brother who has ministered in the first sermon,
Aliyehubiria ujumbe ya kwanza
he ended with the Romans 6 verse 23.
alimalizia na Warumi 6:23.
It's like you have been ready to share the same message.
Ni kama vile tulisomea, tulikuwa tayari kusomea fasi moja.
Chapter 6 verse 20 says, the wages of sin is death.
6:23, mshahara wa dhambi ni mauti.
But the gift of God is eternal life in Christ Jesus, not in yourself, not in the law.
Zawadi ya Mungu Baba ni uzima milele kupitia Yesu Kristo unapomwamini, hapana katika sheria wala chochote kile.
So the moment you receive Christ Jesus through faith, you receive eternal life.
Unapopokea Yesu Kristo katika uzima milele, katika kwa imani unapokea uzima wa milele.
It means in Christ Jesus you have eternity, eternal life.
Katika Yesu Kristo peke yake
And Romans 8 verse 1, there is no condemnation to those who are in Christ.
ndio tunapokea uzima wa milele. Hata Warumi 8 mstari wa kwanza.
In Christ 8 verse 1. The Bible said, there is therefore now no condemnation.
Ndiyo maana hakuna tena hukumu kwa wale ambao wanaokuwa ndani ya Yesu Kristo.
It means those who are outside of Christ Jesus, there is already condemnation.
Inamaanisha wale wenye iko nje ya Yesu Kristo kuna hukumu juu yao tayari.
But the greatest condemnation is upon those who reject the entry of this salvation.
Hukumu kubwa inakuwa kwa wale ambao wanaokimbiza, wale wanaokatala neema ya wokovu inayoweza kukukaribisha ndani ya wokovu.
I hope you are getting my point. There are people who refuse to believe after they have received the message of the grace of salvation. When you refuse willfully, you refuse yourself to enter through justification by faith. And when you refuse, the Bible says in John 3, verse 17, those who believe are having eternal life. Those who refuse to believe after they have received the message, they are already condemned because they take pleasure in sin.
Biblia inasema umepokea uzima milele wakati umeamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi, na unapokataa we mwenyewe peke yako umejihukumu na umekuwa chini ya hukumu.
This is John 3:16 to 18 explains how you are condemned before
Hii Yohana 3:16
you are in Christ.
inazungumzia namna gani uko chini ya hukumu kabla haujaingia katika Kristo.
But here the greatest condemnation is upon those who refuse, not those who haven't yet known the grace. It's like you are a kid, a baby, you haven't known yet. God can't condemn you unless you are aware of what you have rejected. Because You must have a choice, a free will.
Hukumu ya mkubwa inakuwa kwa wale ambao wameyasikia ujumbe na neema, alafu wamekatala kwa kutaka kupokea neema inayoleta uzima.
John 3:16 to 18. For God so loved the world, he gave his only begotten Son to be crucified on the cross so that we can have faith in his death and resurrection and receive life and forgiveness of sins through his atonement death. And those who believe, they receive eternal life. Those who refuse to believe, after they have known this message, they are already condemned. It means there is no condemnation before you are given the knowledge.
Ni kusema hakuna hukumu wakati nyauyapata kujua wala kufunzwa. Juu Biblia inasema wazi katika Yohana 3:16, kama vile Mungu alivyopenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mwaminie asipotee tena, bali aipate uzima wa milele.
Mpaka nane.
Lakini anayekataa kuamini, wakati umepewa kujua neema,
He who refuses to believe, after you are introduced, the entry of salvation. Entry of salvation is the justification. You refuse justification through faith, you are already condemned.
Kuingia katika wokovu, umekuwa katika kibali ya uzima, na ukikatala umekuwa katika hukumu ya uzima.
And the Bible says the reason to why you refuse justification is because you are still taking pleasure in sin. That's how the Bible says. Because people, the light came in the world and people loved the darkness because they took pleasure in sin. This is why they rejected the justification or the grace of being justified by faith.
Kinachosababisha watu kukatala neema ya wokovu si kitu kingine, lakini ni kwamba vile Biblia inashuhudia watu wangali na furaha ya dhambi wanazoziishi ndani, na wakati ungali na furaha dhambi unazoziishi ndani, hautawezekana kukatala furaha yenye uko napenda ya mwili, lakini ni maanguko na maangamio kwako juu umeacha uzima wa milele.
Now there is another condemnation to those who were once in Christ and they are no longer in Christ out of their free will of choice because they don't want to continue living in this life of sanctification after being justified.
Kuna hukumu ingine kwa wale ambao waliwahi kuingia katika wokovu wao, wakajua uzuri, wakajua neema na neema ya Mungu na upendo wa Mungu, lakini wakakatala kuishi maisha ya wokovu wala ya utakatifu. Hukumu inakuwa kwao.
In the sanctification process or in being transformed life after being in Christ, because by the grace of Christ we are sanctified. We forsake the former lifestyle.
Kwa neema ya Yesu Kristo tunaingia katika utakaso wala utakatifu, na sasa pasipo ile neema hatuwezi kuingia ndani.
So we are sanctified as we grow fruits. And the Father prunes whoever is willing to grow. If you are not willing to grow the fruits in Christ Jesus, you'll be cut off from the vine. That's how you are condemned as well. Because you must allow Christ, you must allow the Heavenly Father to prune you through His word and through the messages, and by His Spirit, He will always influence that desire. If you refuse willingly,
Namna gani mrokole anaweza kuhukumiwa? Maana alishajua kweli na utakaso yenye inakuwa ndani ya neema katika Yesu tunaipata kwa njia ya kuzala matunda.
Yes.
Biblia inasema katika Yohana 10
John 15, from verse 1 to 5,
mwanzo hadi 5,
that we can't grow fruits unless we abide in Him and He in us.
Hauwezi kuyazaa matunda mpaka uweze kudumu ndani ya upendo yake. Usipozaa matunda hautaweza kutakasika, na kama utakasike, manake utakuwa tawi yenyewe itakatika, hata kama ulishaokoka itakatika na kutupwa nje na kulunguzwa.
The same choice you made to embrace salvation, to enter into Christ, it is the same choice you always made to maintain your relationship with the Lord. Because to abide in Christ, you still have responsibility of allowing Christ Prune you and make you become more and more like Him. It is Christ's responsibility out of your permission. It is Christ's responsibility for you to be justified out of your free will of choice if you embrace salvation. It is still Christ's responsibility to sanctify you and help you grow, but still out of your free will, out of your permission. Without permitting Christ, you not to grow. Even when you are in Christ, you not to grow the fruits of Christ. This is why eventually you'll be cut off from the vine and be eternally condemned because you are no longer in Christ, you were once in Him.
Kuna kuya kazi mbili, kazi ya Yesu Kristo na kazi ya mwanadamu. Chaguo yenye ulifanyaka kwa kuokoka, wewe ndio ulichagua. Yesu alikuwa ametaka na amekusudia. Wakati umechagua, mapenzi ya Yesu Kristo ya kuokoa wewe inatimilika. Na wakati umeokoka, Umekuwa ndani ya Yesu, unahitajika tena chaguo ingine ya kuweza kutaka kudumu.
Unaingia ndani ya Yesu.
Unaweza okoka, lakini unahitajika tena kuchagula kuendelea kudumu ndani ya wokovu. Maanake kuko chaguo mbili, ya kwanza inakuingiza wokovu, chaguo ya pili inakubakilisha mwokovu. Unaweza kubakia, unaweza mwokovu na hautabakia mwokovu juu kama uchagule kuzaa matunda utakuwa mwokovu na uko mfere, uko bandi.
Because you just said that I'm complacent, as long as I'm in Christ, I've entered in Christ, I can live anyhow.
Juu utasema
The very choice you made to enter into Christ is not to live anyhow, is to live like Christ, to become one with Him. You must be like Christ in nature and live like Him.
Utasema maana nimeshaokoka, unastarehe kuishi maisha yote ya uchafu, na yapo Yesu haruhusu ile. Umeokoka juu kuyaishi maisha yaliyo matakatifu, na Yesu ni mtakatifu.
This is First John 2 verse 6. Anyone, First John 2 verse 6. Anyone,
Yohana wa kwanza 2:6 yake,
anyone who claims to be in the Lord,
mwenye anadai kuwa ndani ya Yesu,
who claims, who professes, who says, he is in the Lord,
mwenye anakiri wala anadai kuwa ndani ya Yesu,
must also walk like Christ walked. The lifestyle.
naye Atahitajika kutembea sawa vile Yesu alitembea katika tabia na mwenendo.
Failure to have this same desire to continue abiding in Christ, because through our relationship with Him, He enables us to walk like Him. Because with our strength we can't walk like Him. But when we make up our mind to allow the grace, because that's where our part is, is to allow Him. To surrender to Him.
Sehemu yetu sisi
In Christ we still have ability to surrender to Him. We allow Him. So if you don't allow Him, you not do anything in you, even when He's in you, you continue grieving Him. So to walk like a Christ, you still need to allow Him. You have a choice. You are not a robot.
Kutembea kama Yesu unahitajika kuruhusu upokee ile neema pasipo kutamani wala kuruhusu kutembea.
You not grow.
Yesu hawezi kuiforce ndani yako na hautakomala.
This is why many will defy justification and end up being condemned.
Ndio maana watu wengi watajitetea kuishi maisha
Defy. They will oppose.
Watakatala utakatifu ili waishi maisha inayowaruhusu kuishi zambi na starehe ndani ya zambi.
When you live such kind of life, you are denying Christ, and finally He will say, "I never knew you, you evildoers, because you refuse to grow the fruits and glorify my Father." We were created in Christ to live godly life, not ungodly.
Ukikatala kuishi maisha yale ya kutaka ya kukubali kuishi asilia ya Yesu Kristo, utakutaniwa we mwenyewe umejikatala na umekataliwa na Baba.
I'm seeing here remaining with 2 minutes. Let us read there and we conclude. 2 minutes after I'm concluding. Yes, that Romans 6 from verse 10.
Warumi 6 mstari wake wa 10, Biblia inasema hivi:
Yes, up to 18.
Kwa kule kufa kwake alikufia zambi mara moja.
Christ Jesus died for all our sins once. He will never die again for our sins. In other words, He died for the past sins, present and the future sins which you haven't committed yet. He died once.
Kama Biblia inasema alikufa mara moja, manake juu ya zambi zilizopita, zambi za sasa na zambi zenye ziko mbele.
This is why you must always also remove confusion. Having died for all your sins before you even committed them, it doesn't mean that you have a guarantee to sin.
Njo unapata kutosha mchanganyifu, usiwaze kama Yesu alipokufia zambi zilizopita, zambi zinazokuwa na ziko mbele, haimaanishi kama amekupa wewe unakuwa na garanti ya kuishi maisha ya zambi nyuma ya kuokoka. Hapana.
Remember, there is still condemnation to those who have free will. Though he died for you, there is a condemnation if you rebel and trample the blood which washed your sins.
Kumbuka condamnation ingali wale walishamjua Mungu wakati yote wamemjua, na kisha wamekanyangia damu ya Yesu Kristo iliyowanunua na kuwatakasa na kuwakomboa. Manake hukumu ya Mungu imesimama juu yao.
If we sin willfully after you have embraced the grace of salvation,
Tukifanya dhambi kwa kutaka na ulishapokea neema ya wokovu,
Christ Jesus will not die once again. We are told that he died once for all. So he will not, instead of you dying once again for you, you would rather go to hell because there is no longer any other sacrifice waiting for you to be upon you.
Yesu atakufa tena mara pili juu ya mtu anayefanya dhambi na alishajua kweli, kuliko kukufa mara pili.
Actually,
Wewe ndio utaenda tu kuzimu, yeye alishamaliza kazi yake.
A proof of this, Romans 6:10, it is in Hebrews 10:26. If you keep on sinning willfully after you have known the truth, there is no other sacrifice for sin. It's like this sacrifice of sin for Jesus is enough. But if you sin willfully, it is no longer enough. You are defying it.
Hii sadaka ya kifo ya Yesu Kristo ilikuwa imetosha na inatosha, lakini wakati umekubaliana na dhambi za makusudi, sadaka ya Yesu Kristo haitakuwa tena imetosha kwako. Utakuwa umejitengenezea hukumu yenye itakupeleka katika maangamizo.
The Bible says what is remaining is not another sacrifice to redeem you again, is to wait for the woe or the wrath of God that will consume the enemies of God.
Inayobaki hakuna tena kingine, mtu anayefanya makusudi ya kutembelea chukizo na amejua, lakini hasira ya Mungu imekuwa juu yake.
We can sin when we are tempted and we fail to endure. It is possible to sin when you are failed to endure, when you are tempted, if you are not watchful. Those are possible in Christianity.
Inawezekana mtu afanye dhambi kama amekosa uchunguzi na utambuzi, inawezekana
That to sin willfully means to sin when you are not tempted. When you have the ability not to sin and you sin intentionally just to annoy God, you are defying what we call that grace. Which
kufanya dhambi kwa makusudi. Ni ile dhambi ambayo uko na programme na unapanga, manake we peke unakana Mungu na utakatifu ya Mungu, haujaribiwe, uko na plani na programme iko mwakili yako na unavipanga,
you are not tempted to sin. It's like not basing on the trials and temptations.
haitokane na majaribu wala mavita. Hapana, makusudi ya akili yako na roho yako pia iko ndani.
It's like you want to take pleasure in sin.
Ukifurahia na kuona faraja katika dhambi.
A Christian must not live in sin, but can sin.
Mkristo hapaswi kuishi katika dhambi, lakini anaweza kufanya dhambi.
I don't know whether Kiswahili says the same thing. Check verse 1 and 2. That very chapter 6, verse 1 and 2. Check whether they say to be in sin or to just to sin. Check verse 6, Romans 6, verse 1 and 2.
Romans 6:2 inasema hivi: basi tuseme nini?
Yes. What shall we say?
Kudumu katika dhambi,
Shall we continue in, not to sin just. Shall we continue in sin
neema izidi sana?
so that the grace may increase? It is not shall we continue to sin. No. Shall we continue in sin? That's how King James Version says.
Tutadumu kuendelea na tenda dhambi?
Shall we continue in, not to sin, to be in. It means to take pleasure in sin. It becomes the lifestyle.
Tutaendelea kustarehe katika dhambi?
Shall we continue in sin?
Juu neema iko.
Is that what they say?
To live in sin and to commit sin are different. Shall we continue?
Okay.
Verse 2.
Biblia inasema hapana hata kidogo. Sisi tuliokufia dhambi, namna gani tutakaa ndani yake tena?
God forbid. We who died to sin, How shall we live in sin anymore? It's like a Christian can sin, but is not permitted to live in sin. To live in sin means you are taking pleasure.
Enjoying it.
But there are people who sin, they are not taking pleasure in sin. These kinds of people, even when they're outside, the grace may set them free, and those who are inside in Christ, you may end up perishing, and those who are outside, they receive the last chance, like the robber on the cross.
Wale ambao wanakuwa ndani ya neema wakiendelea wanapata furaha ya kuishi dhambi, wanaweza kufa na kuangamia. Na mtu mwenye yeye haiko ndani ya wokovu anaweza kuokolewa na juu yeye alikuwa hayapata neema.
So we are rushing verse 11, 12, and 14, then we conclude there because the time is over.
11 na 12.
And up to 14, you can read.
Hivyo ninyi msihesabu wenyewe kuwa wafu kwa dhambi,
That even we, as we are here, let us count ourselves to be dead to sin
lakini walio hai kwa Mungu katika Yesu Kristo.
and be alive to Christ, be alive to God in Christ Jesus. We should always have this mindset to always count ourselves that we are dead to sin. If you are dead to sin, you should not sin anymore. You should not take pleasure in sin. But you can be tempted if you are not watchful to sin. But you should not allow sin.
Unaweza kujaribiwa na kufanya dhambi, lakini usiruhusu dhambi ikutawale.
And even when you are tempted, pray for the strength so that you not continue falling into sin.
Hata kama unajaribiwa, uombe neema kusudi ushinde jaribu, usiendelee katika maisha ya dhambi.
Because we are called more than conquerors through Christ who overcame us.
Tuko zaidi ya ushindi, ya washindi kwa Yesu Kristo aliyeshinda.
We are to walk in victory over sin.
Tunahitajia kutembea katika ushindi juu ya dhambi.
Because through Christ's strength, through Christ's nature, sin should not take control over us. That's the verse, the following verse is written there.
Kwa asilia ya Yesu Kristo, dhambi haitapata mamlaka ya kututawala.
Yes, you can conclude verse 12, 13, and 14 as they stand. Because we are concluding. Verse 12.
12 nasema hivi: basi msiache dhambi kutawala ndani ya miili yenu ya kufa, hata mutii tamaa zake.
Which verse is that?
12.
This verse 12 showing your responsibility, not God's responsibility.
Hii ya 12 inaonyesha mapaswa yako, hapana tena mapaswa ya Mungu.
Your responsibility in Christ.
Mapaswa yako unapokuwa umeokoka uko ndani ya Yesu Kristo.
The word musiache. So verse 12.
Basi msiache dhambi kutawala ndani ya miili yenu ya kufa.
It means you can allow sin to take control. This is what it means. But we are told not to allow sin to control our mortal bodies.
Usiruhusu dhambi itawale mwili yako inayokufa.
Don't you see that our responsibility is the permission, it is the surrender, our will.
Sasa hapa njoo wanatuonyesha kazi ya mwanadamu ngambo yake pia, kwamba
In the sanctification process.
katika utakaso wala utakatifu inayoelekea kwa Mungu, usiruhusu dhambi ikutawale.
Don't allow sin to control your body. It means it is here no God's responsibility. God's responsibility is to help you
Mapaso ya Mungu ni kukusaidia wewe kufanya yale
do that. God's responsibility is to permit, not to allow. Not to permit. It's like a permit God to control.
yako wewe ni kutokuruhusu dhambi isikutawale
And let God, by his strength, take over, strengthen you.
na kuacha Mungu kwa nguvu zake akamate utawala ya kuongozi.
This is why we are told, don't let sin to control your mortal bodies. Go continue and finish that. Verse 13 now.
13 inasema hivi: wala musitowe viungo vyenu kuwa silaha za uzalimu kwa dhambi, lakini mujitowe wenyewe kwa Mungu kama wenye uhai nyuma ya kufa.
Hallelujah.
Hallelujah.
Don't Give yourself, your body, don't surrender your body as instrument of sinful things.
Musiyaweke miili yenu kuwa vyombo.
But because you have counted yourself dead to sin, offer your body as a living sacrifice to live godly, because you are alive in Christ. Don't live godly with your strength. Live godly life because you are already justified and you have the nature of Christ and oppose the nature of Adam in you. Hallelujah.
Utayaruhusu kuishi maisha ya haki ya utakatifu juu umepokea neema ya Mungu ndani yako itakayokuwezesha kutembea utakatifu wa Mungu.
We should allow the nature of Adam in our lives to die.
Tutayaruhusu asilia ya Adamu ndani yetu kukufa.
The characters or sinful lifestyles of Adamic nature in our lives should die.
Tabia wala msimamo na mwenendo ya Adamu itakufa,
Not by our strength,
si kwa nguvu zetu,
but by the Spirit of God who indwells us.
kwa Roho ya Mungu ambaye anayetutawala.
That is Romans 8:13.
Katika Roma 8:13.
But if by the Spirit we mortify the deeds of our sinful nature, we shall live. It means we are the one to allow the Spirit to mortify. With our strength, we can't. But by the Spirit, we can put to death the deeds of our sinful nature. Romans 8:13.
Kwa nguvu zetu hatuwezi kuweza, lakini kwa neema, na neema ni kuruhusu Roho wa Mungu, ni kuruhusu Roho wa Mungu apate nafasi ya kuvunja asilia ya tabia ya mwili inayotupeleka katika madhaifu ya dhambi.
And by the Spirit. Ya Adamu. This is then verse 14, that's how those who are led. It means to be led is to allow the Spirit to take control and you mortify the deeds of the flesh.
Ndio maana 14 inashuhudia wao wanaoongozwa na Roho ndiyo wana wa Mungu na wameshuhudiwa kwa wana wa Mungu.
To be led by the Spirit are the sons of God. You are proving your sonship. Verse 14, as we stand and we pray, because I don't exceed there. You have understood my point.
Umeelewa makusudi yangu?
Verse 14, you can read as we stand.
14.
It is like you don't want to stand. I'm done.
So, malize hiyo.
Yes, verse 14.
14.
Yes.
Biblia inasema hivi, kwa sababu dhambi haitawatawala ninyi, kwa sababu ninyi si chini ya sheria, lakini chini ya neema.
6 verse 14, Romans. Why? What amazing statement.
Amen.
Once you understand this, for therefore sin shall not have dominion over you, because you are not under the law, but under the grace.
Simame kwa sababu ya hiyo dhambi haitapata mamlaka juu yenu. Hamuko chini ya sheria, lakini chini ya neema.
So sin to have dominion over you,
Dhambi haitakamata mamlaka juu yenu.
and for sin to have dominion over your life is when you permit it.
Kwa dhambi kupata utawala juu yako ni wakati umeyaruhusu.
It's when you are born again. But those who are not born again, they have no spirit to help them.
Wewe mwenye uko umorokore, uko na roho ya Mungu kwa kukusaidia kushinda dhambi inayotawala.
So later we shall be glorified until Christ coming.
Haleluya.
We are sanctified until Christ coming, and we shall be glorified with the new bodies, which don't die.
Na tutatukuzwa katika mwenendo ile, tutatukuzwa kwa picha ya Yesu, ya utukufu ya Yesu Kristo.
And those who have that hope, they purify themselves, just as Christ Jesus is pure, because we shall be like Christ with the
Na wanaokuwa na hiyo tumaini watajitakasa kwa kufananishwa na utukufu wa Yesu Kristo, maana miili itakuwa nayo imepata neema ya uzima unayofananishwa na uzima ya Yesu.
with immortal bodies.
Amen.
That is First John 3, verse 2 and 3.
Amen.
First John 3, verse 2 and 3.
Yohana ya kwanza 3 mstari wa 2 na 3 hadi
Tatu, mstari wa 2 na 3. If you have that hope, always be always accepting to be sanctified, so you can be ready to receive the glorified body. In Jesus' name, shalom.